Yanga tunaweza kusema kwamba kwa hivi sasa wamewasha moto kwa jinsi ambavyo mwenendo wao wanaoenda nao kwa hivi sasa. Cedric Kaze amezungumza na kuweka wazi kuhusiana na mipango yake yeye pamoja na mchezaji wake mpya, namzungumzia Said Ntibazonkiza ambaye tulimwona alichokifanya kwenye mchezo wa kirafiki dhidi yao na Singida United. Alipachika mabao mawili, lakini kuna kitu kikubwa zaidi ambacho amekizungumza Cedric Kaze kuhusiana na Said Ntibazonkiza, na hizi ni taarifa nzuri zitakuwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini pia wapenzi wa chama hilo la Jangwani. Utamsikia hapa mwenyewe akizungumza, namzungumzia Cedric Kaze, lakini pia mipango kuhusiana na wachezaji ambao hawapati nafasi katika kikosi hicho cha kwanza. Mambo yatakuwaje? Na unafahamu dirisha dogo la usajili tayari liko wazi au tayari lilishakwisha kuweza kufunguliwa. Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini kwambia asante kama wewe ni mwanachama au ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia, au ile burudani ya taarifa hizi utakuwa ukiipata kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia. Tufuate kwenye Twitter na Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango, lakini unaweza kunifuata mimi hapa Realboy Eva kwenye Instagram pamoja na Twitter, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva hiyo, na ukinicheki hapo basi unaweza kupatana na mimi na kuweza kupeana michongo na deals na vitu vingine vyote vya msingi. Sasa Jangwani pale kwa hivi sasa naweza kusema kwamba bado wanaendelea kuweza kuwasha moto kwa maana ya kikosi cha Yanga na yale ambayo wanayafanya. Tulishuhudia katika mchezo wa kirafiki ambao ulicheza dhidi yao na Singida United na wakatoa dozi, na kwa mujibu wa Cedric Kaze anasema kwamba dozi ambayo wanaitoa itaendelea au wataendelea kuweza kutoa dozi hiyo kwa timu nyingine ambazo zinakutana na Yanga siku za hivi karibuni. Kupitia kwenye taarifa ambayo ameeleza ye mwenyewe Cedric Kaze, ameweka wazi pia kuhusiana na Saidi Ntibazonkiza pamoja na mipango yake na kwa jinsi ambavyo amemtazama kwa mara ya kwanza katika mchezo wa kwanza na kile ambacho amekionyesha. Je, matarajio ni yapi? Lakini Cedric Kaze amezungumzia kuhusiana na baadhi ya nyota ambao wamekuwa wakikosa nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa kifupi ni kwamba ni watu ambao wanasotea bench kuliko kwenye uwanja wa mpira, kwa maana kwenye mchezo wa ushindani. Kwa hiyo kwenye michezo kama hiyo ndo wanapewa nafasi ya kuweza angalau kufanya warm up ama kuweza kufanya mazoezi sasa na wao kidogo. Cedric Kaze, nisimwekee maneno mdomoni, amezungumza na anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Sema kama ni vizuri kwetu wachezaji wenyewe hata hawapati nafasi ya kucheza mara mingi, wanaingia uwanjani, wanafanya kazi, wanajituma. Hiyo yote inaongeza nguvu kwa na wale wachezaji wenye wanacheza kawaida kuona kama na wenzao na wao wanaweza, na inatuma kila mtu anatumia nguvu yake kila siku kwa mazoezi, kila siku kwenye mechi. Ni kweli Saido amecheza kwenye hii mechi akafunga goli mbili, lakini kitu kikubwa tokea ile mechi ya Burundi anacheza na Mauritania wakati wa international break, ilikuwa mechi yake ya mwisho. Sasa tunataka arudie polepole kwenye mpira wa mashindano.
Naam.
Tumempa dakika kama 65, afu tuangalie jinsi iko, afu tuangalie kama atakuwa ready kwa mchezo wetu wa Dodoma Jiji on Saturday.
Unaweza ukazungumziaje safu yako ya ushambuliaji? Mechi iliyopita mlipata ushindi mnono wa magoli 5. Unaonaje safu yako ya ushambuliaji? Kidogo imeshaanza kukupa matumaini makubwa kwamba mnaweza mkapata magoli zaidi katika mechi zijazo?
Kitu chenye nilisema tokea mwanzo, nimesema kama sio kusema kama washambuliaji hawakuwa vizuri, lakini kuna vitu gisi wanapewa mapasi, gisi movement za Za wachezaji wengine wako vitu vyenyewe watu hawatilii, hawaoni kama ni vitu vyenyewe viko very important sana sana. Naweza sema kama ku create ma space kama tuko final third, ku create ma opportunity ya macross na kufika tuko wengi kwenye box. Hiyo yote ni vitu vyenyewe tunapaswa kutumika, lakini naona ni vitu vyenyewe vinaanza kuya na tunaanza kwa mechi kadhaa tunafunga magoli na expect kama ni vitu vyenyewe vitaendelea.
Huyo ni Cedric Kaze, umemsikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza kuhusiana na Saidi Ntibanzonkiza, na wengi au mashabiki wa Yanga na wapenzi wa klabu hiyo walikuwa wanatamani sana kuweza kumuona Saidi Ntibanzonkiza, au walikuwa wanatamani kuweza kuona kile ambacho atakionyesha Said, na wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu sana. Kwa hiyo tayari tumeshakwisha kuweza kukiona, lakini kile ambacho amekizungumza Cedric Kaze ameweka wazi kwamba anahitaji pia kurudi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado hajawa kwenye kile kiwango ambacho pengine yeye anamfahamu, hivyo kuna uwezekano kwamba huko kurudishwa kwake atakapokuwa amerudi, basi tutashuhudia moto wa hatari zaidi kuliko ya huu ambao yuko nao kwa hivi sasa Saidi Ntibanzonkiza. Na kwa mujibu wa kanuni pamoja na taratibu, sasa rasmi Saidi Ntibanzonkiza ataanza kuitumikia Yanga kwenye michezo ya ligi kuu inayofuata ambayo Yanga wataicheza, ikiwemo mchezo ambao wataucheza pale jijini Arusha. Saidi Ntibanzonkiza atakuwa sehemu ya kikosi kama kocha ataona inafaa kuweza kumtumia, kwa maana kwamba kocha anatumia kikosi kulingana na watu walivyo train, kwa maana watu walivyofanya mazoezi. Hapo ndo anaweza kuweza kuangalia kwamba kwa jinsi ambavyo kile nilichokitoa na jinsi gani ambavyo watu wamefanyia kazi, ndio ambao huwa anaenda nao katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo Saidi Ntibanzonkiza yuko verified rasmi kuanza kuitumikia Yanga katika michezo ya ushindani au michezo ya ligi kuu, na watu wengi tunatamani sana kuweza kuona zile sifa ambazo alikuwa akizungumziwa Saidi Ntibanzonkiza, tunatamani tuweze kuziona sasa kweli uwanjani, na yale ambayo yanasemwa juu yake mazuri tuweze kuona akiyafanya akiwa ndani ya jezi ya Yanga. Yanga mchezo unaofuata wanacheza na Dodoma Jiji, na mchezo utachezwa pale jijini Arusha mwishoni mwa juma hili, kama ratiba itakwenda vile ambavyo inatakiwa. Mwishoni mwa juma hili Yanga watakuwa na mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom, na baada ya hapo watafuata Ihefu, ambako Yanga watakuwa wageni kwa Ihefu kwenye mchezo huo pia wa ligi kuu ya Vodacom. Alafu baada ya hapo tutakuwa tumemaliza rasmi mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Vodacom kwa msimu huu wa 2021. Kwa hiyo tusubiri tuone kazi ikianza rasmi kwa Said Ntibanzonkiza na nyota wengine ambao pia wapo ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini wakati huo kumbuka, wapo nyota mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Big up sana kwa Malko Maduka. Big up sana kwako kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Malko Maduka utakuwa ni mfanyabiashara sijui, lakini pia big up sana kwa Fadhili Shekimweri. Big up sana kwako, lakini uendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV licha ambacho umekiandika, acha nikuonee huruma kidogo. Lakini pia big up kwa Julius Senzia, lakini pia big up kwa Waziri Kingazi, lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia na balozi mzuri wa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, basi jiunge tu kwa ku subscribe. Hiyo ndio tiketi yako na zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.